Ikiwa ni miaka 5 sasa imepita tangu mwanamuziki Harmonize aka Konde Boy alipojitoa katika lebo ya Wasafi ya mwanamuziki Diamond Platnumz, lebo ambayo ilimtoa na kumweka katika ramani ya muziki Bongo Flava, na baada ya hapo akajitoa Wasafi na akaanza kujipambania na akaanzisha lebo yake ya Konde Gang. Lakini baada ya kutoka Wasafi, yeye pamoja na bosi wake wa zamani Diamond hawakuwa sawa. Ni watu ambao wamekuwa wakitupiana maneno kwenye social media pamoja na kwenye nyimbo. Sasa leo Harmonize amekuja na jipya, na hili limeshangaza watu wengi sana kwa sababu tangu Harmonize amejitoa mwaka 2018 ni zaidi ya miaka 5 amekuwa akifanya kazi kivyake, na leo ameachia wimbo ambao ameshirikishwa na DJ wake DJ7. Wimbo huo kuna sauti ya Esma inasikika, na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika Idi Mubaraka my people DJ7 featuring Single Boy, yani yeye Harmonize pamoja na Esma. Wimbo unaitwa Say Yes, umeshatoka. Alikuwa hataki kusema hilo ila acha aseme na ampe maua yake. Malkia aliingiza sauti za kike za chini zilizopendezesha wimbo huo. Kuna sauti zinasikika akisema bibi kitendawili, na kuna mwanamke anaitikia tega, naziona popo mbili, na kuna mwanamke anaitikia macho, na mtu huyo si mwingine amemtagi Esma Platnumz ambaye ni dada wa mwanamuziki Diamond. Anamshukuru sana kwa kuweza kuingiza sauti hizo, na anamshukuru kwa urafiki wao ambao umekaa kwa miaka mingi. Pia DJ7 kupitia ukurasa wake wa Instagram jana aliposti na alisema kwamba sauti hizo ziliingizwa na mwanamke ambaye ni rafiki wa siku nyingi sana wa Harmonize. Na leo Harmonize amefichua kwamba mwanamke huyo si mwingine bali ni Esma. So licha ya Harmonize kutoka Wasafi na kuwa na malumbano ya hapa na pale na Diamond, lakini Harmonize ana urafiki mkubwa sana na Esma, dada wa Diamond, na mpaka Esma anashiriki kuonana na Harmonize na anaingiza sauti kwenye wimbo wa Harmonize, na tukipitia ukurasa wa Instagram wa Esma mpaka leo hii bado amemfollow Harmonize. Sasa hili swala mimi naliacha kwako. Je, wewe una lipi la kusema katika hili? Unaweza kuacha comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment. Mimi naitwa Silvaraka. Unaweza kunifollow Instagram pamoja na Twitter @Silvaraka.